Tekelezeni wajibu wenu wa kusimamia hilo, na atakayezembea kwa sababu yoyote, mkurugenzi, chukua hatua. Hakuna ruhusa ya mfanyabiashara yoyote kubaki kwenye eneo linojaa maji. Rudini kwenye utaratibu mlioelekezwa.
Mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amemtaka mkurugenzi wa baraza la manispaa Hadija Saidi Simai kuwachukulia hatua watendaji wasiotimiza majukumu yao. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kutembelea soko la muda la Mwanakwerekwe C na kushuhudia wafanyabiashara wakifanya biashara katika eneo lisilo sahihi ambalo limejaa maji wakati wa mvua na kutaka eneo hilo kujazwa kifusi.
Lakini tufate maelekezo ya serikali. Huku hatukuruhusu wafanyabiashara kwa sababu tatizo la maji lipo. Mabanda yote yaliyopo hapa yalikuwa yana majina, au sivyo? Kuna banda la wachinja kuku, kuna banda la wauza samaki, kuna banda la bucha za nyama, kuna banda la wauza michele, kuna banda la wauza nini, kuna waliokuwa hawana mabanda. Tukawapanga kule pembezoni mwa mabanda, ndivyo sivyo? Kuna mtu gani aliruhusiwa aje huku wakati tulishatoa indhari huku mpaka kufanyiwe marekebisho? Na kwa sababu hapa ni soko la muda, hilo lazima watu walielewe. Tumepanga kutoka kule kuja hivi lipite gari la zimamoto. Nilikuja na kamati ya usalama hapa DC, huku gari likitokea dharura ya moto, gari ipite hivi ije hapa ipinde inyooshe itokee kule. Kote watu wameenda kuweka vipolo, alafu maji akija wanasema anaroa. Nani kawapangia kule? Mwanzoni kule kwenye mabanda katikati tulizuia watu wasikae. Watu walivyozidi nilikuzuieni. Watu hapo mpaka unamkiuka mtu unaingia dukani. Sijazuia kwa sababu najua idadi imeongezeka hapa. Lakini huku tulizuia watu wasikae. Manispaa tumeelekezana wiki mbili zilizopita, ondoeni watu warudisheni mabandani, tujaze kifusi. Mtaro ulijengwa, bahati mbaya hesabu za mainjinia zilikwenda sivyo, rekebisheni. Walikuja hawa na mawazo yao ya maji yapite vipi. Manispaa ikaja na mawazo yao, nikasema unganisheni hizo idea mbili za wasiojua engineering kama mimi na wanaojua, fanyeni. Sasa hilo tena sio la kwamba leo ushatoa maelekezo na kesho na kesho kutwa. Mimi napita hapa kweli, lakini sijawahi kupita kwenye gari nikashusha kioo nikazungumza kwa mkono. Ninapotoa maelekezo mnatakiwa muyatekeleze.
Baadhi ya wafanyabiashara ya soko la Mwanakwerekwe C wamesema changamoto katika soko hilo haziwezi kuepukika kwa vile soko hilo ni la muda, lakini wakaomba viongozi kuzitatua ili harakati katika soko hilo ziweze kuendelea.
Soko hili tumeambiwa kwamba ni soko la temporary. Kwa hiyo wakati ni soko la temporary, inabidi mambo yake yote yanakuwa ndo uhalisia kama tunavyoona, kwa sababu sio soko kama la kudumu. Sawa eh? Kwa hiyo wakati sio soko la kudumu, patakuwa na changamoto nyingi tu. Kwa hiyo kama changamoto zipo nyingi, inabidi tena tuvumiliane tu. Endapo kwa mazingira itakuwa kama haya, itakuwa kwa kweli haipendezi, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mvua, maradhi sasa hivi ni mengi. Kwa hiyo ikiwepo sehemu kama hizi ambako tunaziona hapa, ni vizuri kwamba serikali kutusaidia alau fusi.
Kinachotukwaza kwa sasa na nachokiomba serikali itusaidie kutuwekea mazingira kuwa bora. Nikisema mazingira na kusudia masuala ya usafi, kwa sababu tuna changamoto la matope mengi katika soko letu na kujaa maji wakati wa mvua. Kwa hiyo nachoomba serikali tusaidie kutuchimbia mitaro ya uhakika, kwa sababu mtaro upo lakini unaonekana haukidhi haja kwa sasa, kwa sababu mtaro uliopo umekuwa mtaro ambao bomba yake ni ya inchi 12. Sasa haina uwezo wa kusukuma maji ambayo yanaingia sokoni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swala la usafi. Kweli watu wanafanya usafi, lakini nafikia mpaka siku 4 taka hazijazolewa. Ukiwauliza wahudumu wanadai kwamba gari imeharibika. Kwa hiyo mambo mawili haya tunaomba serikali itusaidie kuwe na usafi wa mazingira, kwamba taka zifagiwe na kuzolewa. Lakini jambo la pili, swala la maji, tuweke mtaro wa uhakika wakati wa mvua tuweze kuendelea na pilika zetu kama kawaida.
Katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara soko la Mwanakwerekwe C Hamis Sheha amesema sababu ya wafanyabiashara kukaa hapo ni kwa sababu ya ongezeko la wafanyabiashara katika soko hilo.
Soko limevamiwa na wakapeleka maelezo yao mbele ya viongozi wengine ili wapate utetezi kwamba wabakishwe katika maeneo hayo. Sasa kama ni hivyo, baada ya kushakutetewa kwamba basi wabakishwe, lakini athari ya kubakishwa kwao ndio inaonekana hivi sasa.